Kila sehemu ambapo mradi upo mnausimamia vizuri. Meneja wa mahusiano na timu yako, mtakapoona kuna shida yoyote kwenye kata yoyote, toeni taarifa kwamba hapa kuna shida, ili tuweze kufuatilia, tujue tunasaidieje mradi uende kwa spidi. Miradi hii, waheshimiwa madiwani, tulipoingia kwenye baraza hili la madiwani, asilimia yote ni Chama cha Mapinduzi. Tulikaa hapa hapa tulipokaa leo. Mimi mwenyekiti wa halmashauri, tulipoletewa kabrasha kupitisha miradi ya CSR vijiji 11, tulikataa kwa sababu tunaletewa kabrasha ambayo hatujui kinachofanyika huko. Sisi tunakuja tunapitisha miradi ambayo imepitishwa na vijiji 11, na tulipofuatilia zaidi kamati ya fedha, mliona tulichokutana nacho ndani ya vijiji 11. Mradi mmoja ulikuwa kula gharama ya mara mbili. Kuna nyumba tumekuta za 2 in 1 zina milioni 102 mpaka leo zilikuwa zijakamilika. Leo hii tunawekea nyumba ya 2 in 1 milioni 70 na inakamilika. Madarasa tunawekea 25 yanakamilika. Kwa hivyo kazi mliofanya, mimi nawapongeza kuturuhusu baadhi ya kamati ya fedha kuungana na mheshimiwa mbunge kwenda mpaka kwa waziri wa TAMISEMI kwa ajili ya miradi hii kusambazwa wilaya nzima, na tukaanza mikakati. Sasa hivi miradi imeenea wilaya nzima. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua wengine, kuna watu ambao jamani, mimi nawasihi, kuna watu ambao hawana dini. Jaribu kutafuta dini yoyote, ingie usali. Yaani ukiwa na dini na ukimjua Mungu lazima utaheshimu binadamu wote ni sawa. Hakuna binadamu ambaye mimi leo natamani kwamba Sagara afe. Je, mimi kwa nini sitamani nife? Ina maana nikitamani Sagara afe, naweza nikafa mimi wa kwanza. Ndivyo ilivyo. Na ninawaambia sasa hivi, ukishamjua Mungu, hivi vitu vingine havisumbui. Mimi sasa hivi ni mwenyekiti wa halmashauri, mimi ni mfanyabiashara, lakini juzi hata kwenye uteuzi wa mwaka jana wa kanisani, wazee wa kanisa waliona kwamba na mimi niteuliwe, nikakubali mimi ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo ninafanya kazi ya halmashauri, nikienda kanisani kama nimekosea naenda kuangalia nimekosea wapi. Nikirudi hapa unakuta mstari imenyoka kwenye mstari. Kwa hivyo mambo ya dunia ni magumu sana. Mimi nawaambia wazi, mambo ya dunia ni magumu. Kuna watu hawatakii wenzao wema kabisa. Tuwe na umoja na ushirikiano na maelewano mazuri. Mtaalamu unapopigiwa simu na mheshimiwa diwani kuna shida, usisubiri kwamba mpaka mkurugenzi akwambie. Ukipata tatizo lolote kutoka kwa diwani, mjulishe mkuu wako wa kazi ambaye ni mkurugenzi, waisaidia ile sehemu. Wananchi kwenye kata zetu, madiwani hao wanasumbuka mno. Ukienda kuangalia hela, mradi unakamilika, lakini ukaguliwa ukaguliwi. Mnapopata taarifa, toeni taarifa ofisini, wai mumalize zile sehemu shida iliyopo. Hamtasikia hao madiwani wanalalamika. Madiwani ni watu ambao ni wasikivu, na madiwani hao wanalalamika kwa sababu wanajua kwamba hiyo kazi isipofanyika wananchi wanawalaumu wao, kwa maana yeye ndio mwenyekiti wa maendeleo kwenye kata. Kwa hiyo mjaribu kuwasikiliza kwa haraka, kwa mapema, saidieni matatizo ya madiwani kwenye kata zao. Eli naeni nakaa kwenye kata mwezi mzima, wa pili hajafanya kazi, mradi unakaa mwaka mzima hujafanya kazi. Watendaji wale ambao wanasimamia miradi kwenye kata zetu, nyie wataalamu mlioko hapa ndio wafuatiliaji wa kuwafuatilia kwa nini mradi hauendi kwenye kata hizo. Na sasa hivi hata waziri akija, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya akienda kwenye kata, Anayeulizwa ni nyie. DMO anasimamisha DMO, jibu. Na wakati msaidizi wako kule chini ndiye anasimamia mradi. Sasa usipong'ang'ana na ule mradi na yule msaidizi ukampa ushirikiano, ili ukija kuulizwa na kiongozi upate majibu, tunaanza kuaibishana kwenye kata, kwenye miradi tunaaibishana. Mkurugenzi anaulizwa, mkurugenzi na hiki, na wakati ana wasaidizi wake. Kwa hivyo hii miradi ya CSR itakapoanza, na nyewe wataalamu msilale, mshirikiane na wataalamu wa mgodini, msiseme kwa kuwa imeenda, kwa maana wengine wanaweza kasema sasa hivi imeenda mgodini, mkaanza mvutano, wenyewe watajua. Hakuna, ni kazi yenu, lazima tushirikiane nao, na sisi madiwani tushirikiane nao.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.